Mfalme wa uzima. Lengo ni kukuabudu na kukutukuza wewe, mfalme uliye mwema. Wana wako tumekutanika hapa, mfalme wa uzima. Kwanza tunaomba rehema, uturehemu mfalme wa uzima, ukatusamehe pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako. Tangu tulipoamka asubuhi, Mungu, tumekukosea katika kuwaza, kunena, kutenda, kwa kufikiri, hata kwa kutazama. Yesu tusamehe, tuhurumie mfalme wa uzima. Ukisha kutusamehe sasa, tunakwenda kutafakari maneno yako ya uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu akashuke katikati ya kila mmoja, akatubariki na kututakasa mfalme. Pitia kwangu mfalme wa uzima, mimi niliyesimama hapa Bwana, ukanitumie mimi kama chombo, mnenaji mkuu wenu wewe mfalme wa mbingu na nchi. Yesu mwema, tunajiachilia kwako sasa. Tunaomba ukatubariki kwa kupitia maneno tunayokwenda kuyasikiliza, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 51 ile sura ya kwanza inasema, natafakari habari za ufalme wa Mungu. Nisikilizeni ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Kusema, nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mstari wa 51 anasema, nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Lakini mstari wa 7 anasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Tafakari kwanza kwa ufupi hapo, alafu tutahama. Ukiangalia jinsi ambavyo Isaya katika 51 inasema tusikilize sisi sasa. Tunafundishana sisi wanatayo ambao neno linatuambia nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki. Wakina nani sasa? Ni sisi, ni mimi na wewe tunaoifuatia haki. Ninyi mnaomtafuta Bwana. Sisi wanatayo tumekutanika hapa, kila mtu anafahamu namna ambavyo maisha yalivyo ya duniani. Sisi tunakutanika hapa, lengo ni kujifunza juu ya habari ya ufalme wa mbinguni. Maneno tunafundishwa kila siku, tunakutanikapo hapa tunakumbushana namna ambavyo tunapaswa kuishi katika ulimwengu huu. Tunaendelea kukumbushana jinsi ambavyo tunatakiwa kuishi katika ulimwengu huu. Sisi ni vijana. Vijana tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka. Lakini basi jinsi ambavyo mambo yanatuzunguka, tunayashindaje hayo mambo ambayo kuna mambo mazuri, kuna mambo mabaya, kila mtu anafahamu. Tunazungukwa na mambo kadha wa kadha. Kuna mambo mengine ambayo ni mabaya yanatuzunguka. Tunayashindaje hayo mambo ambayo ni mabaya? Na ndio maana hapa anasema sikilizeni ninyi mnaoifuatia haki. Mimi na wewe tunaishi katika haki na tunatakiwa tuishi katika haki. Tuenende katika ulimwengu huu kwa haki. Tutende yale yaliyo mema. Ninyi mnaomtafuta Bwana. Kila siku tunapiga mbio. Lengo tunakuja hapa tutafute uso wa Bwana. Namna gani tutaishi katika ulimwengu huu kwa kumtafuta Bwana, ili mwisho wa siku tukikutana mbinguni tufurahi wote kwa pamoja kwamba tulikuwa tunakutana kila Alhamisi, tunalitukuza neno la Bwana, tunakumbushana namna ambavyo tunatakiwa tuishi katika ulimwengu huu, tunatakiwa tutende mambo yaliyo mema, ili tukifika mbinguni tukipongezana, nilimuona fulani, tulikuwa tunasifu pamoja, tusio tunakuja hapa kama kujilisha upepo. Ndugu zangu, tunaacha kazi nyingi, tunakuja hapa kwa wanatayo, tunajifunza neno la Mungu, tunafundishwa mambo mengi. Lakini sasa, je, tunayaishi yale tunayofundishwa? Tunautafuta uso wa Bwana kweli katika roho na kweli, ili siku mwisho wa siku tukikutana huko mbinguni tufurahi wote kwa pamoja. Na ndio maana maneno yanasema, ukiangalia bii yake pale anasema, ninyi mnaoifuata haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao ulitolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie mwamba.
Huyu mwamba ni Yesu. Tumwangalie Yesu. Ndugu zangu, ukimwangalia Yesu na ukaishi kama apendavyo, wala huwezi kutikisika, huwezi kutetereka. Utakuwa unakuja kama hivi, unapiga mbio, unakuja hapa kwenye ibada. Kuna watu wameacha shughuli zao, wengine wamekuja hata kula hawakula. Tusiwe tunakimbia bure. Ndugu zangu, tujifunze na tutafakari sana habari ya ufalme wa mbinguni. Lakini 51 hii mstari wa 7 anaendelea kusisitiza na kusema, sikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu, msiogope. Anaendelea kutuonya, kutusisitiza, anasema msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Kuna wakati mwingine tunaweza tukaja hivi wanatayo, mtu mwingine anasema wale hamna kitu, wale hivi. Umeona? Wakakatisha tamaa. Kuna watu wanakatishwa tamaa. Ndio maana unakuta kuna wakati mwingine watu ni wengi, wakati mwingine watu wanapungua. Ni vile ambavyo watu tunaendelea kukatishana nini tamaa. Lakini neno linasema msiogope. Ndugu zangu, msiogope. Wala usikubali mtu akakukatisha tamaa, akakurudisha nyuma. Wewe songa mbele, usiogope na wala usiishi kwa kusikiliza Mungu. Wewe fuata maneno ya Mungu yanakufundisha nini. Mioyoni unaweza ukafadhaika, ukaumia, mtu amekukatisha tamaa, akakuvunja moyo, ukaumia. Usiogope wala usifadhaike. Wewe endelea kupambana, endelea kupiga mbio, endelea kukaza mwendo, ili mwisho wa siku ufurahi na Bwana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe ndugu zangu. Yaani hapa tunakumbushana na tunaendelea kufundishana namna ambavyo tunatakiwa tuishi katika ulimwengu huu. Huu ulimwengu ni ulimwengu wenye shida, umejaa tabu, umejaa mambo mengi sana. Na kama mnavyoendelea kuona na kusikia, mambo ni mengi. Je, tutayashinda? Inabidi tushikamane kama hivi tunakuja kwenye ibada, tuje tumsifu Mungu, tufurahi pamoja, tukumbushane maneno ya Mungu, namna ambavyo tutakavyoingia katika ufalme wa mbinguni. Tusikatishane tamaa ndugu zangu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Mtu asijidanganye mwenyewe kuwa kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu asijidanganye ndugu zangu kuwa mwenye hekima. Tunaelewana vizuri? Mtu akijiona mwetu katika dunia hii na awe mpumbavu. Kuna vitu vingine unaweza ukawa, yani ili neno upumbavu mtu anaweza asilielewe vizuri maana yake nini hapo, walisimamia nini, lakini anasema kwamba miongoni mwetu katika dunia hii na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye. Anaweza akaja umekaa kama hivi akakukatisha tu tamaa, anakuvunja moyo, ili wewe sasa ukitaka ili uishi katika dunia hii kama Mungu apendavyo, unajifanya mpumbavu. Sasa ukijifanya mpumbavu, yani wewe unaweza kumuona kama vile basi yeye acha afanye hivi, mimi ili mimi niwe nini? Mpumbavu. Tunaelewana vizuri? Ili wewe uwe mpumbavu ili upate kuwa mwenye hekima. Naielewa hii hekima? Sisi tulivyo hapa, mtu anaweza kaja hapa tu anasimama hapa kaona kama vile tunafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Umeona? Sasa sisi anatuchukulia sisi tunafanya mambo ya ajabu ajabu katika ibada, tuko kwenye ibada. Lakini sisi sasa kwa sababu tunaelewa namna ambavyo tunatakiwa tuishi katika ulimwengu huu, namna gani tuishi na Mungu wetu vizuri. Tunamuona, yani tunajifanya sisi ni wapumbavu sasa. Tunamwacha yeye awe mshindi. Si ndio hivyo ndugu zangu? Ukimwacha yeye awe mshindi, ila wewe sasa unapata kitu kizuri mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa mpumbavu, wewe fanya tu kuwa mpumbavu. Yaani mtu anaweza hata kukufanyia jambo lolote. Nafikiri humu tunaishi sehemu mbalimbali. Mtu anaweza akakufanyia kitu chochote, ila wewe jifanye tu mjinga. Mara nyingi tunatumiaga hicho Kiswahili, mimi najifanya mjinga ili nimpe ushindi yeye sasa, si ndio? Ila wewe kuna kitu fulani unapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu fulani unapata. Wewe mwache tumpe ushindi, yeye awe mshindi, ila wewe simama na Mungu wako.
Ukisimama na Mungu wako, kuna kitu fulani Mungu atakuonyesha na utapata kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza akaja kwako akwambia, fulani bwana, nilikufanyia hiki lakini nikakuona wewe. Yaani unashangaa mtu anaweza akaja akakwambia nisamee, unajiuliza nimsamee, nimemkosea nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimsamee, nimemkosea nini? Kumbe kuna kitu alikufanyia, ila wewe sasa ukajifanya ushindi. Yeye sasa ataumia. Akiumia yeye atakufuata, atakuja ananisamee, najua pale nilikukosea. Umeona? Sasa ukiwa wakati mwingine unaweza kusema nimekusamee. Wewe unaweza ukajua, si ndio? Labda pale fanya hivi, nimekusamea, yameisha. Ndugu zangu, mtu akikufanyia jambo lolote, wewe jifanye mjinga tu, wewe mpe ushindi. Isipokuwa wewe kama kile kitu kweli unakijua kwamba hiki anachonifanyia yeye ni makosa, ila anakifanya yeye akijua yuko kwenye haki, wewe jifanye mjinga tu. Atakifanya, atafanya yeye, ataona yuko sahihi. Wewe kufa na Mungu wako, lia na Mungu wako, Mungu nisaidie, labda fulani amenifanyia hivi, Mungu nisaidie. Wewe kufa tu na Mungu wako, Mungu nipiganie, Mungu fanya hivi, Mungu hivi, Mungu vile. Ndugu zangu, utayaona matokeo. Utayaona nini? Matokeo. Na utakapoyaona matokeo, yeye sasa kwa sababu amefanya kitu ambacho sio haki, atakufuata. Kama kweli Roho wa Mungu atamgusa, atakufuata. Ndugu yangu, nisamehe, nisamehe, najua siku fulani nilikukosea hivi, nilikukwaza hivi, nilifanya hivi. Na wewe kwa sababu unajua kabisa pale ambapo alikukosea na alikuwa ni kosa kabisa, na unalijua na wewe alikosea, msamehe ndugu zangu, tujifunze kusamehe. Msamehe tu, kwa sababu ukisha kumsamehe na Mungu mbinguni, yale maombi uliyokuwa unamuomba, Mungu nisaidie, Mungu huyu fulani amenikosea hivi, Mungu nisaidie nisipigane naye, Mungu nisaidie nisitofautiane naye, Mungu sijui nini. Yaani kadri unavyoomba wewe, Mungu mbinguni anapokea. Na kama Mungu anapokea, yule lazima ahangaike, moyo wake lazima uhangaike. Sijui kama tunaelewana. Kuna wakati mtu anakufanyia jambo kabisa ni tofauti kabisa na ambavyo wewe ulivyo, lazima ahangaike, na akihangaika utamuona, na yeye mwenyewe akijitambua atakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kuishi katika ulimwengu huu, tuishi kwanza kabisa tusameheane. Bwana hapa anasema mstari, mtu na asijidanganye mwenyewe kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwetu hapa tulipo katika dunia hii, na awe mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe ndugu zangu.
Amen.
Katika dunia hii kuna mambo mengi, na hasa sisi kwetu sisi vijana tumezungukwa na mambo mengi. Sisi kwa sisi unakuta wakati mwingine hatupendani, tunaneneana mabaya. Unaona, unamuona mwenzako kuwa sio bora, lakini sisi hatutaki tufike huko. Jinsi tulivyo katika umoja wetu huu Wanatayo wa Katubuka, mtu na tuhesabu kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wazuri wa siri za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuhesabiwe hivyo. Yaani hata katika mizunguko tulionayo huko, ndugu zangu, tujitahidi kuishi vizuri ili wakituona sasa watuhesabu hivi kwamba sisi ni mawakili wazuri wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu, tutajiona kwamba mbingu yote ni ya kwetu, kwa sababu tutaendelea kupata mafunuo mbalimbali, mambo mazuri yatakuja kwetu sisi vijana, tutaona mambo mengi, maono yatakuja katikati yetu, tutaendelea kufundishana hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitahidi tuishi katika ulimwengu huu kama Mungu apendavyo tuishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiishi vizuri, ndugu zangu vijana, Wenyewe tutashangaa. Kuna mambo ambayo tutayaona. Wale ni vijana wa Katubuka, wale ni wanatayo wa Katubuka. Mimi huwa nasikia sikia kwa kweli huko mitaani, sio kwamba tunasemwa vibaya wanatayo wa Katubuka. Sijasikia kabisa. Mimi huwa kwenye hizi ibada nakuja angalau hata kama sio kila siku. Kwa kweli huwa nazihudhuria sana. Sio kila siku lakini nazihudhuria sana na huwa napenda. Yaani hata leo nimekuja nakimbia, nasema Mungu wangu nisaidie ili niwahi. Nimefika hata kula sikula. Nikasema si wanaanza saa ngapi? Mara nyingi nilikuwa nikija nakuta ibada ishaanza na mimi nafika nadumbukia humo humo. Lakini namshukuru Mungu nimewahi. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu. Tujitahidi, tushikamane, tuwe na umoja, tuwe na upendo, tukifundishwa, tukielekezwa na viongozi wetu. Jamani, tuwe tunasikiliza, tuwe tunayashika yale ambayo tunafundishwa. Sawa wapendwa? Tutauona utukufu wa Mungu ukishuka katikati yetu. Tutamuona Mungu na tutaona mambo mazuri ambayo yanakuja na mafunuo yataendelea kuja zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naomba tu nisisitize kwanza upendo. Upendo ndugu zangu, upendo usipungue. Na ndio maana pale Isaya 51 anasema nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki. Sisi tunaifuatia haki ndugu zangu. Na ndio maana tumekutanika hapa kufundishana, tunaelekezana namna tunavyotakiwa tuishi katika ulimwengu huu, katika dunia hii. Ni dunia yenye masumbuko mengi, magonjwa, yani kuna kila aina. Tusiposhikamana ndugu zangu, hatuwezi kufika kabisa. Nisikilizeni ninyi mjuao haki, mimi na wewe. Tumsikilize Mungu, tumsikilize Bwana. Anatufundisha nini? Anatuelekeza nini? Anatuonya nini? Tukimsikiliza ndugu zangu, ufalme wa mbinguni ni wa kwetu. Bwana asifiwe. Ufalme wa mbinguni hakika ni wa kwetu. Tunapofundishwa na kusikiliza viongozi wetu wakituelekeza, ndugu zangu, tuwasikilize. Lakini pia tuhudhurie. Kuna wakati tunakuja tunajikuta tuko watatu. Kuna siku tuliabudu tulikuwa si wanne. Sasa sijui tuko bize sana. Tujitahidi kupunguza mambo ili tuwe angalau hata kama sio kila siku, angalau basi hata mara moja moja ndugu zangu. Kweli tunajua maisha tulionayo, lakini angalau hata siku moja moja. Sawa wapendwa? Nisikilizeni nyinyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria. Mioyoni mwetu kuna sheria, tumejiwekea sheria. Jamani, ibada ya Tayo inaanza saa ngapi? Tuwepo, tuwepo. Kama huna kilichokubana sana, angalau basi njoo, ni saa moja tu unamaliza, unaendelea na shughuli zingine za nyumbani, kama ni nyumbani, kama ni za kujenga taifa, utaendelea nazo, na kila siku tunazo. Tujitahidi wanatayo, tuwepo kwa wingi, tukumbushane, tuelekezane. Sisi ambao mioyoni mwetu mna sheria, na anasema msiogope, na tusiogope ndugu zangu, tuje tumwabudu Mungu kwa roho na kweli, tukumbushane, tuelekezane namna ambavyo tunatakiwa tuishi katika ulimwengu huu. Na tusiogope watu huko mitaani, labda wanaweza wakatukatisha tamaa, wakatuvunja moyo. Mnaenda kufanya nini? Watu wenyewe hamna. Anaweza mtu akatokea kukwambia watu wenyewe hakuna, unaenda kufanya nini? Weka hapa tufanye kitu fulani. Hapana, usiogope. Wewe njoo, sikiliza neno la Mungu, utaokota hata kamoja basi, hata kama utapata mengi. Tunakumbushana ndugu zangu, tunaelekezana na kuonyana. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusiogope matukano ya watu huko, watakuja watatutukana. Sawa, wao wakikutukana, wewe songa mbele, mwambie Mungu, mimi niko pamoja na wewe, sitakuacha. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwambie Mungu, mimi siogopi, na kwenda kwenye ibada ya Tayo, hata kama tuko wawili, nitaruka, nitaimba, nitasifu, jina lako litatukuzwa, sitaogopa, nitaruka, nitacheza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiogope mtu anayekukatisha tamaa, anayekuvunja moyo. Acha kuvunje moyo, lakini wewe mwambie Bwana, mimi niko pamoja na wewe, sitakuacha, Endelea kupambana na wewe mpaka mwisho wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe sana. Tusaidie kwa maneno haya ambayo tumejifunza jioni ya leo, tusiogope, tuendelee kumshika Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Usikatishwe tamaa na usikubali kuvunjwa moyo, usikubali kukatishwa tamaa. Wewe songa mbele kama kijana, jua namna ambavyo unatakiwa uishi katika ulimwengu huu. Tegemee Mungu ndugu zangu, usitegemee nguvu ya aina yoyote. Tegemea Mungu wa mbinguni, yeye ndiyo msaada na kimbilio letu. Atatupigania, atatuvusha katika hatua hizi tulizonazo. Tutasonga mbele ndugu zangu, tusiogope, tusikatishwe tamaa wala tusifadhaike. Tuendelee kupambana, tumshike Yesu ambaye ni mwamba. Yesu ni mwamba. Mungu abariki neno hili. Tuombe. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu kwetu. Tulipoanza tulikuita Mungu, umeonekana, umetutia nguvu, umetusikilizisha maneno yako ya uzima. Umeendelea kutufundisha. E Mungu, umetufundisha tusiogope wala tusifadhaike mioyoni, mfalme wa uzima. Tusikubali kukatishwa tamaa na mtu wa aina yoyote. Mungu, tukutegemee wewe, mfalme wa mbinguni. Endelea kuwabariki watoto wako ambao wamekutanika leo katika ibada hii. Wasiogope wala wasifadhaike, mfalme wa mbinguni. Endelea kuwapigania, wakutambue wewe Mungu uliye wa kweli, wakutambue wewe kwa sababu wewe ni mwaminifu katikati ya maisha yao. Unaendelea kuwabariki kila itwapo leo, Mungu usiwaache. Endelea kuwatia nguvu, mfalme wa uzima. Uwe pamoja nasi mfalme katika maneno haya tuliyojifunza. Hata siku nyingine mfalme, tuje kwa wingi tusikilize maneno yako ya uzima. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu kwetu. Utakwenda kuonekana ukitenda yote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ambaye Mungu amekusudia kutufikishia ujumbe huu wa leo, na Mungu atupe na yenyewe kuelewa kuyatimiza haya ambayo ametuhubiria leo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya sadaka ni wakati wa mahitaji. Hitaji la kwanza, tutaenda kuombea uchaguzi ambao utafanyika siku ya Jumapili, ili Mungu atusaidie tuwe na macho ya roho, tuweze kupata viongozi bora, viongozi ambao watakuwa na moyo wa kumtumikia Mungu, viongozi ambao watakuwa na hekima. Tukipata hao viongozi, hata haya makundi madogo madogo tutakuwa tumepata viongozi wa kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Katika uchaguzi huo huo tutaendelea kuombea. Kuna uchaguzi wa kwaya, kuna uchaguzi wa umaki na uchaguzi wa tayo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya wimbo mmoja wa kuabudu. Tutaabudu kwa kifupi. Baada ya hapo tutaingia kwenye mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba praise mtuongoze wimbo mmoja wa kuabudu. Karibu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, wewe unaweza, yale mambo weza, yale mambo, oh, yale mambo
Haya, bariki kazi halali za mikono yao, zaidi Mungu ukapata kuwaongezea pale walipokutolea, katika jina la Yesu, amen.